Na nimeona umati mkubwa baada ya kusimama hapa. Nimejifunza kuwa sanaa ina wenyewe, utamaduni una wenyewe. Nimeona jambo moja la kujifunza kwamba mmekataa kata kata kupuuza utamaduni wa taifa letu na kuamua kwa pamoja kuupa heshima utamaduni. Kama mnavyofahamu, ukitaka kuliua taifa usihangaike na teknolojia, hangaika na utamaduni wake. Mfanye mtu fulani mahali fulani aone utamaduni wake ni duni, mila zake azidharau mwenyewe, lugha yake aione haina maana kwenye kuwasiliana, aione duni. Akitaka kuongea aongee kwa lugha nyingine, ajione fahari kutumia lugha ya mwingine badala ya kwake. Mfanye mtu huyo adharau chakula chake na adharau mfumo wa ulaji wake. Mfanye mtu huyo tamaduni zake za ndoa na malezi azione kuwa ni duni na hafifu na anastahili kutumia za jirani. Ukifanya hivyo, taifa hilo sio tu utaliua, utalipoteza polepole na baadaye halitakuwepo. Ninyi wasanii wa nchi yetu mnao wajibu mkubwa sana wa kulifanya taifa hili kuwa hai, kuliondoa kwenye wimbi la kupotea duniani, kuwafanya Watanzania waone lugha yao, tamaduni zao, mila zao na desturi zao zinastahili kuheshimiwa na kila mtu. Na ndio maana huwa sishangai nikiona mtu mahali fulani akikosea Kiingereza, watu wanamuona kama hana akili, hata kama anayoyazungumza yana mantiki. Hili si jambo la bahati mbaya, ni urithi tulioupata toka kwa waliotutawala ukoloni. Tukaaminishwa kuwa ili ufikiri sawasawa, basi ufikiri kwa lugha ya kigeni. Nimefurahi kwamba leo pamoja na mambo mengine tuliyonayo hapa, tumeamua kusisitizana juu ya matumizi ya utamaduni.